Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie katika awamu nyingine pia ya mahojiano ambapo tunaangalia matayarisho ya uchaguzi katika kipindi kama hiki ambacho hakijawahi kufanyika tena humu nchini. Tunaona sintofahamu ambayo ipo. Kuna watu wanauliza, je, si ni sawa kwa wale makamishna kwa hiari waondoke tu ili kutuliza mgogoro ambao upo nchini? Naona hilo linafaa, halifai?
Haifai hata kidogo. Nafikiri ya kwamba itakuwa mbaya kutoa wale commissioner wamechukuliwa mwezi 7 iliyopita. Wakati Supreme Court ilifanya ruling, hawakusema kwamba commissioners walikuwa na shida yeyote. Kwa hivyo kuwatoa saa hii ni kusema kwamba hakuna election kwa saa hii. Na nafikiri ya kwamba hiyo already tuko na unnecessary political tension, na nafikiri ya kwamba hiyo tutaharibu zaidi. Wakati tunapatia watu kazi, tunajua kwamba hawa commissioners ni wale walikuwa na kazi pale zingine. Walitoka ile kazi wakakuja kuserve Kenyans. Sasa tena kuambia kwamba tokeni na hatuna lawama yoyote. Kwa sababu tungekuwa na lawama wangepelekwa kotini, wasemekana kwamba wamefanya 1, 2, 3. Wamefanya makosa, lakini kila wakati tunatuma watu nyumbani bila kukuwa na sababu.
Lakini mkurugenzi wa mashtaka bado hajatoa ripoti yake, labda ndio tungoje kama taifa kuangalia ripoti itakuwa vipi.
Ndio nasema
Lakini unaposema kwamba si kwa nia nzuri kuwaondoa mamlakani kwa sasa hivi, lakini wakati ambapo migawanyiko tayari ishatoka, kuna maandamano yamefanyika leo, mengine ndio hayo yanapangiwa kufanyika Ijumaa, maandamano yalifanyika wiki jana, na wote ni dhidi ya IEBC.
kwa sahihi.
Je, wakati kunakuwa na joto kama hili, inastahili kuwa vipi? Kwa sababu si mara ya kwanza makamishna ambapo wamebadilishwa. Si eti kusema kwamba ni lazima wabadilishwe, lakini hali inastahili kutulizwa vipi ili kurejesha ile imani ya Wakenya kwa tume ya uchaguzi?
Ni upande yangu, maoni yangu ni ya kwamba kwa saa hii hakuna mashtaka against the commissioners. Ile iko ndio hata hao wenyewe tukisema waende ndio iko sawa. Lakini ile kusema kwamba wamefanya na hawana ushahidi, nafikiri kwamba pia si mzuri kwa binadamu. Ukijua kwamba uko na makosa, hata ukiambiwa kabla hujaambiwa utoke, utatoka mwenyewe. Kusema ukweli, ile mtu anajua ako na utu, ule mtu anajua kwamba hii makosa imefanyika, you will own it up, useme kwamba kweli nimefanya na unaweza toka. Lakini wakati ile mambo ile unaambiwa haijakuwa, hata kama ina raise political temperature, nafikiri kwamba kama mimi kwa maoni yangu, ile kitu tunafaa kufanya ni kukaa kwa meza. Tuko na less than 20 days, I mean 23 days to go to election.
3.
For the betterment of this country, tunafaa kukaa chini tuhakikisha kwamba hii election imefanyika. Kama kuna makosa yeyote tunafuatilia kwa hao commissioners, tuweze kuwafuatilia. Lakini tukisema kwa saa hii hawa watoke to create vacuum, hakuna watu wa kufanya election, because kwa saa hii kwa sheria kama commissioners hawako, electoral commission hakuna. Hiyo basically ni kusema kwamba kila kitu collapse, hakuna kitu inafanyika. Hata wale Kenyans wanataka kupiga kura hawatapiga kura. Kwanza ile kitu tunafaa kujua ni ya kwamba voters hawajafanya makosa, walipiga kura. Tuseme kwamba president hajafanya makosa, amepiga kura. Tuseme kwamba system ndio ilikuwa na shida. Kwa hivyo sasa tukianza kusema toa huyu, toa huyu, nafikiri kwamba tunaweza kukuja kuweza kuleta kuharibu Kenya yetu. Ile kitu tunaomba ni ya kwamba tukue wavumilivu. Unajua 23 days nyingi itaisha. Tufanye election. Baada hiyo kama kuna mtu ako na makosa ifuatiliwe, Supreme Court itoe ruling kama kuna kitu yoyote wako against hawa waweze kutoa, tuweze kuwafuatilia, tuweze kumaliza. Lakini kwa saa hii vile mambo iko, hata hii mambo ya kufanya vurugu kwa saa hii, kwenda kwa street kila dakika kufanya hii na hii, hiyo ni unnecessary political tension. Nafikiri ya kwamba sisi wote ni watu wazima, kila mmoja angependa kupiga kura, a protect kura yake na hakikisha kwamba ule mtu amepigiwa na Kenyans kura, amepota kura yake. Hatungependa kuona pahali ya kwamba tutaweza kuvuruga kura ndio tuseme kwamba kwa sababu hiyo mambo haijafanyika mzuri, wacha wote waende hivyo. Kwa hivyo ile kitu tu mimi naomba, na naomba Kenyans, Kenya mzima, ya kwamba hii commissioners si kutoka kwa region moja. Hii commissioners ni wale walikubalika na watu wote wa Kenya. Both political divide walikubaliana, kila mmoja wakasema kwamba hawa ndio wanataka na wakapewa kazi. Kwa hivyo tuweze kuvumilia hao kidogo, lakini tukue macho, kwa sababu sasa tukaenda kupiga kura lazima kila mtu akuwe na agent yake, hakikisha kwamba kitoka wakati ile kura imepigwa mpaka ile wakati kura imekuwa transmitted, kila mtu ako na agent yake kuangalia. Kwa hivyo tunakuwa macho zaidi. Tukimaliza Kama kutakuwa na shida yoyote kwa Electoral Commission, ni vizuri tuweze kuendelea nayo.
Na tunapoangalia hayo mabadiliko ili kupunguza dosari kwenye matokeo ya kura, tunaona bado kuna migawanyiko ambayo inahusu yale mapendekezo ya kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi. Tunaona pia katika majengo ya bunge ambako bajeti inastahili kujadiliwa, bado kuna hilo joto ambalo limeingia katika majengo ya bunge. Je, bajeti ina umuhimu gani na kuna umuhimu gani wa kuharakisha kupitishwa kwa bajeti hii kabla ya marudio ya kura ya urais? Na je, kuna lolote ambalo linaweza kuathiriwa endapo bajeti hiyo labda kwa mfano itakosa kupitishwa?
Kama hakuna bajeti, hakuna election. Ni kama tu tuseme kwamba unaenda kufanya activity fulani na huna pesa, utafanya aje? Hii si mahali moja mbili tatu, hii ni Kenya mzima. Kwa hivyo wakati Electoral Commission anauliza kupatia 12 billion kuweza kufanya hiyo kazi, na anasema kwamba lazima walipe watu, lazima hiyo logistics ifanyike, lazima transmission ifanyike, kila kitu ifanyike, na kuna kitu inaweza fanyika bila pesa.
Kwa hivyo kumaanisha kama wakati kama huu bajeti haijapitishwa hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea.
Kama hakuna, na naamini ya kwamba bajeti watapitisha, kwa sababu bila hakuna vile tarehe ya election inaweza wekwa na pesa ikosekane kupitishwa. Na hiyo ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba pesa imepatikana, na vile Supreme Court ilipatia na ruling yake, lazima pesa ipatikane ya kufanya general election. Kwa hivyo hiyo bajeti lazima, hawana namna, lazima watapitisha hiyo bajeti.
Na tulikuwa tumeuliza, je, umeamua nani utakayempigia kura kwenye marudio ya kura ya urais? Naona asilimia kubwa ya Wakenya bado wanajitayarisha kwa kura, japo kuna huu msukosuko wa kisiasa ambao upo nchini, kwa sababu kufikia sasa asilimia 84 wanasema ndio, 84% wanasema wako tayari na wanajua ni nani watakayempigia kura. Asilimia 4 ndio wanasema la, hawajajua ni nani watakayempigia kura. Asilimia 12 wanasema kuwa hawatapiga kura. Hiyo ni asilimia kubwa sana, na huenda wao nao ni wale ambao wanatoa maamuzi hayo kutokana na misukosuko ya siasa ambayo inaendelea humo nchini.
Hiyo ni
Je, kama mpiga kura, nafasi yangu katika haya matayarisho ya uchaguzi ni ipi?
nafikiri ya kwamba as a voter, nafikiri ya kwamba ni kupatia voter education, na yako pia ni kujitokeza siku ya kupiga kura, kupiga mwenye unataka kupigia kura, na kuhakikisha kwamba uko pale kudumisha amani, kuhakikisha kwamba kuna peace. Ukienda pale wewe mwenyewe unahakikisha kwamba you are at peace with yourself. Unaenda pale unapiga kura kwa mwenye unataka na unaenda nyumbani na kuongoja results. Kwa wale wamechaguliwa pengine kwenda kusimamia kura, kazi yao ni kuhakikisha kwamba wamesimamia kura na kuhakikisha kwamba wamesimamia kura kwa njia safi, si ile mambo ya ukora, na kuhakikisha kwamba mambo imefanyika yenye italeta balaa kwa Kenya.
Na bado katika hili swala la marudio ya kura na bajeti, kuna mmoja anauliza, dada Zubeda, uliza huyo mgeni mbona anatetea tume ya IEBC na hii hasara yote ni wao wamechangia.
Mimi sitetei IEBC. Mimi sitetei commissioners, mimi natetea institution. Electoral Commission is an independent institution. Kwa hivyo hiyo ni institution, I mean, ni independent institution yenye imetengenezwa na katiba na iko pale kuhakikisha kwamba imechunga interest ya Kenya mzima. Mimi sitetei individual commissioners, but natetea institution. Na lazima tuheshimu institution yetu na lazima tupatie muda iweze kufanya kazi. Na pia upande ya commissioners, kusema kweli mimi nimepitia hiyo kazi kama commissioner. Mara nyingi unapata malawama enye sio zako, malawama enye unapatiwa na political parties tofauti tofauti, wakifikiria kwamba pengine utaenda upande yao ama unaweza kufavor wao, na pengine unasimama kuhakikisha kwamba umefanya kazi yako. Kwa hivyo mimi ile tu natetea ni institution, na pia kama ni upande ya commissioners, sijaona ule mmoja amejitokeza nje kusema kwamba anaenda kufanyia political parties campaign, but hiyo haifai kuwa kama hiyo. Mimi natetea institution na lazima tuheshimu institution ile tumetengeneza kwa katiba ya Kenya, tuhakikisha kwamba imefanya kazi, because tukisema kwamba institution yenyewe ni mbaya, kusema ukweli, hata sisi tutakuwa na imani kweli, itakuwa ngumu sana. So lazima tukuwe na imani kwa sababu sisi ndio tumeweka hiyo institution.
Naam.
Hata ile process ya kuchagua hawa haikuwa rahisi, kuandika application, kufanya interview, kufanya vetting, kuhakikisha kwamba umewekwa pale, kuulizwa maswali, kuita public uweze kupeana comments. Sidhani kwamba watu walipeana comments kwa hawa watu. Kama walipeana pengine hatukujua, lakini kwa wale walikuwa wamefanya vetting, naamini ya kwamba wali meet chapter 6 Waliweza kufaulu na wakakuwa pale.
Naam.
Kuna wengi wale walikuwa pengine wanataka hizo kazi na hawakuweza kujaribu.
Na mtazamaji, ni mjadala ambao utazidi kuendelea kwa sababu tunajua kuanzia hapo kesho ile kamati maalum ya bunge itaanza kupokea maoni yako kuambatana na yale mapendekezo ya marekebisho kwenye sheria za uchaguzi. Watatoa jukwaa kwa mwananchi kutoa maoni yake kuanzia siku ya hapo kesho, na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuambatana na maoni yako kuambatana na sheria hizi na marekebisho ambayo yanapendekezwa kabla ya marudio ya kura ya urais. Lakini kutoka kwetu hapa studioni hatuna la ziada. Shukrani sana kwa kutuazima sikio tangu tulipoanza na kwa mchango wako katika kura ambazo umezielekeza kwetu. Sasa hivi namwona Mashirima Kapombe amerejea kutoka likizo fupi, sijui ametuandalia nini. Tegea, utajua mengi zaidi kwenye taarifa za KTN leo muda usiokuwa mrefu. Jina langu ni Zubeida Koome, nimekuwa na mgeni wetu Tia Galgalo ambaye amekuwa kamishna katika tume ya IIEC ambayo ilidumu kwa takriban mwaka mmoja miezi 8 hivi, na wao ndio walilainisha baadhi ya mambo ambayo tunayaona kwenye uchaguzi huu.
Nane.
Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Mashirima, uwanja ni wako. Kwa heri kwa sasa.